Moja kati ya vitu ambavyo aliwahi kuvikataa Ruge Mutahaba ambaye alizaliwa mwaka 1970 ilikuwa ni Februari 26 na kuweza kufariki Februari 26 mwaka 2019. Moja kati ya vitu ambavyo aliwahi kuvikataa ni kwa mwandishi wa habari kuweza kutoa habari bila kubalance story. Yani unatoa habari tu bila kubalance story. Sasa kuna hii story ambayo inamhusu mtu mzima HARMONIZE Monenga Jeshi Tembo all the way from Konde Music Worldwide. Kuna story ambayo inamhusu yeye pamoja na WCB Wasafi. Sasa nitapenda nikubalansie story hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho pale ambapo nitasema kwamba na sign out, na mwisho wa siku utaniwekea maoni yako kwenye comment section. Sijui tuanzie wapi. Hebu tuanze na HARMONIZE. Hivi HARMONIZE huyu kwenye wimbo wa Teacher, si ndio mtu ambaye alisema kwamba anajua kwamba huko mtaani kuna dhiki, ndio maana yeye alingisha anavyovimiliki, si ndio yeye? Lakini kwa kile ambacho amekifanya ni kitu tofauti na kile ambacho amekiimba. But anyways, waga inatokea mtu naimba kitu ambacho kiko out of conscious, yani sio kwamba kusema kwamba labda mtu akiimba akiwa maskini anakuwa ni maskini kweli. Sasa kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba HARMONIZE ameanza kulingisha vile vitu anavyovimiliki, na hilo dongo bila shaka watu wengi waliweza kulitafsiri kwamba linaenda kwa Diamond Platnumz, King Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Abdul, kutokana kwamba siku za hivi karibuni alionekana akivimba sana na magari, ma Cadillac, ma Rolls Royce, lakini this time around mtu mzima HARMONIZE amesema msinitanie, msifanyeje, msinitanie. Sasa kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima Jeshi ameposti video ya kwanza kupitia katika Insta story yake, na video hiyo ilikuwa ikiwajulisha watu kwamba waende kununua tiketi kwa mtu mzima DJ Storm 6, lakini baadaye hapa akaposti tena video ambayo inamuonesha yeye akiwa amefanya shopping katika maduka ya Michael Kors, moja kati ya madesigner wakubwa ambayo baadaye hivi nitaweza nikusogeze nao Marekani, the way ambavyo Michael Kors ni moja kati ya kampuni ambazo zinaaminika. Lakini HARMONIZE alivyopost hivi akawa amemtag na Martin Kadinda chini, wote ukicheki ni MK MK na Martin Kadinda tunafahamu the way ambavyo ni moja kati ya madesigner kutokea hapa Bongo, moja kati ya madesigner ambao wana impact kubwa kwenye game la muziki wa Bongo Flava, kutokana na kwamba ni watu ambao walianza kumdesignia Diamond yale masuti fulani hivi ya kwenye I don't know, mawazo zile video kwenye video za moyo wangu ndo alikuwa akimdesign Diamond Platnumz, King Soze Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. Sasa mtu mzima HARMONIZE baada ya kutembelea hayo maduka ya MK kufanya shopping, na kile ambacho amekionyesha ni wazi kwamba this time around anatamba na zile pesa au na vile vitu ambavyo amekuwa akivimiliki, na kikubwa ambacho watu wamemshukuru ni kumpa shavu mtu mzima Martin Kadinda, kutokana kwamba ukimuona mtu kama HARMONIZE ameweza kukutag kupita katika Insta story yake, hicho ni kitu kikubwa kwa sababu watu wengi watapata platform ya kuweza kukutafuta na kufahamu kwamba we ni nani. Kwa hiyo ni kitu kizuri pale ambapo wasanii wetu watakuwa wana nafasi, ni vizuri wao wanawapigia pasi hata watu ambao wako kwenye industry this time around, haijalishi ni muziki au ni kitu kingine. Sasa kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba HARMONIZE amefanya shopping ya dola 598. Sasa tusiende mbali, ngoja nichukue calculator hapa pembeni, dola 598, na ameweza kuonesha risiti kupitia katika Insta story ambayo ameipost mapema leo. Sasa tukichukua dola 598 tukazidisha mara shilingi 2300 kwa dola inakuletea 1,375,400. Kwa hiyo HARMONIZE mapema leo amefanya shopping ya nguo zake pamoja na hilo begi kwa takribani pesa kwa dola za Kimarekani dola 598 ambazo ni sawa na 1,375,400, kitu ambacho si kidogo kabisa. Ni kitu ambacho tunampongeza HARMONIZE kuona msanii amefika mpaka uthubutu wa kufanya shopping kubwa ya type hiyo. Hiki ni kitu kikubwa kabisa, na inaonekana the way ambavyo mashabiki tunazidi kuwafaidisha wasanii wetu, na inaonyesha kwamba juhudi zao pia zinawalipa, na inaonyesha kwamba this time around mziki wa Bongo Flava umeweza kukua. Sasa kama nilivyokuahidi hapo awali kwamba baadaye hivi nitaweza nikusogeze na hii kampuni ambayo HARMONIZE leo ameitembelea kwenda kununua nguo. Si kampuni ndogo kama unavyohisi, ni kampuni kubwa. Yani ukiongelea brandi labda hapa kibongo bongo ungeweza kuongelea brandi kama Vunja Bei hivi, ungeweza kuongelea brandi kama Hussein Pambakali maybe, ungeweza kuongelea brandi kama African Boy ya mtu mzima Juma Jux, au brandi nyingine ambazo ni kubwa. This time around Ndo brandi kubwa Marekani ambayo Harmonize ameona ni bora aende kununua nguo. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba hii brand inafahamika kama Michael Kors. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu kutokana na brand hii ni brand ambayo ilianzishwa na mwanamitindo mkubwa kutokea Marekani ambaye anafahamika kama Michael David Kors, mmoja kati ya watu ambao wamezaliwa Agosti 9 mwaka 1959, lakini baadaye baadaye hivi wamekuja kuendeleza watoto wake ambao wanafahamika kama Carl Anderson, lakini pamoja na mwingine ambaye anafahamika kama Jeyala. Mmoja kati ya watu ambao wameendeleza brand yake mtu mzima Carl Anderson. Mmoja kati ya brand kubwa, na huyu mtu mzima Michael Kors mmoja kati ya watu ambao walianzisha brand hiyo. Kama nilivyokutajia awali kwamba alizaliwa Agosti 9 mwaka 1959, lakini alizaliwa kule Long Island na New York, Marekani. Na moja kati ya vitu ambavyo amevisomea yeye, amesomea masuala ya fashion. Sio kama kibongo bongo mtu unasomea udaktari unaenda kufanya kazi TANESCO, hapana. Yaani yeye mwenyewe ni designer ambaye pia kitu ambacho alikuja kukifanya kwenye career yake ni kitu ambacho amekisomea, na alisomea fashion kwenye chuo ambacho kinafahamika kama Fashion Institute of Technology, na akaweza kuchukua degree yake, na anafahamika kama fashion designer ambaye amepata mafanikio makubwa sana kutoka nchini Marekani. Kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba shirika la chakula mwaka 2016 liliweza kumpa zawadi mtu mzima Michael Kors kama zawadi ya heshima kutokana na kwamba na kile kitu ambacho anakifanya. Lakini mwaka 2015 pia aliweza kupata ubalozi kwenye kampuni ambayo ilikuwa inapinga njaa duniani, na hicho kitengo kilikuwa ni cha United Nations of I mean kilikuwa ni kitengo cha United Nations World Food Program UNWFP. Lakini mwaka 2015 pia mtu mzima Michael Kors aliweza kupata deal fulani ambalo liliweza kumuingizia mpunga mkubwa. Ilikuwa ni deal la kuwavalisha wale Miss World. Lakini pia ni moja kati ya watu ambao wana mafanikio makubwa na kampuni yake this time around inazidi kufanya poa. Kwa hiyo ndio kampuni ambayo Harmonize Amonenga Jeshi Tembo all the way from Konde Music Worldwide ameenda kufanyia shopping ni kampuni ambayo inafahamika kama Michael Kors, moja kati ya kampuni ambazo zinafanya vema ndani ya Marekani. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video hii ni mekundu yameandikwa subscribe, utayafanyaje? Utayabonyeza, na ukishabonyeza tu utaona yanabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na itakwamba kwamba tayari ushajiunga na familia yetu ya Media, na zile infotainment zote kali ambazo umekuwa ukistahili kuzipata hapa hapa Elly Media utakuwa ukizipata hapa hapa Elly Media. Tumekuwa tukiunlock infotainment zote kuanzia asubuhi mpaka jioni, from Monday to Sunday, from January to December. Sisi tumekuwa ni watu wa kuunlock zile infotainment zote kali ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Bana, na sign out. Boom shakalaka.